Bila shaka utakuwa unafahamu kwamba Harmonize ni baba wa mtoto wake yule anaitwa Zuuh, na tumeona mara nyingi sana akiwa anamposti kupitia Instagram yake akiwa yuko naye pamoja, wanafurahi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akionyesha mapenzi kwa mtoto wake mara nyingi sana, na tunaelewa pia Harmonize yupo kule Marekani right now na tour yake hiyo, kwa hiyo kazi zinaendelea akiwa huko. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kushare hii screenshot ameiposti kupitia Insta story yake, na hapa huu ni ujumbe kutoka kwa mzazi mwenzake Mama ZUUh, amemtumia Harmonize na Harmonize akaona ashare ujumbe huu kupitia Insta story. Tunaelewa kabisa kwamba wazazi wanapokuwa wametengana, lazima baba anakuwa na majukumu ya kulea mtoto, kutuma mahitaji mbalimbali, kama ni hela ya chakula, ni hela ya mavazi na vitu vingi. Baba anakuwa anawajibika kwenye malezi ya mtoto, matunzo ya mtoto, lazima baba awajibike sawa sawa. Sasa Mama ZUUh ameorodhesha vitu vingi sana ambavyo Harmonize anatakiwa atume au afanye kwa ajili ya mtoto wake, ikiwa ni mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo Harmonize ametumia huu ujumbe na Mama ZUUh, then Harmonize akachukua ujumbe huu na kupost kupitia Insta story yake. Naomba nikusomee kama unavyoona hapa huu ujumbe ama haya mahitaji ambayo Harmonize inabidi afanikishe kwenda kwa Mama ZUUh kwa niaba ya mtoto wake. Kwanza ameanza na umeme, inabidi Harmonize atume 50,000 kwa ajili ya umeme, lakini pia maji 45,000, Pampers 30,000, lakini pia webs 10,000, sabuni itakuwa ni sabuni 12,000, mafuta ya mtoto 10,000, mafuta ya kupikia lita 3 28,000, sukari 5 15,000, viazi vya chips 20,000, mayai ya kienyeji 15,000, nyama 5,000, maziwa 20,000, unga wa lishe 15,000, kuku 30,000, sausage 20,000, juice 20,000, nyama 30,000, samaki 30,000, mchele 30,000, unga wa ugali 20,000, yogurt 12,000, Blue Band 10,000, noodles 15,000, mafuta ya nywele 35,000, shampoo 35,000, chupi 20,000, biskuti na chocolate 20,000. Alafu mwisho akamwambia huwezi kutuma pesa, mtume Sam alete hivyo vitu home. Kwa hiyo huu ni ujumbe ama ni orodha ya vitu ambavyo Harmonize anatakiwa atume kwa ajili ya mtoto wake. Harmonize baada ya kuposti ujumbe huu ama screenshot hii akaandika, anaitwa Mama ZUUh Konde, pale anapoona unachelewesha mahitaji kisingizio upo Marekani, kutuma hela ni ngumu, anashusha mkeka. Alafu akamaliza na kusema hapo kwenye chama ndio nimeishiwa nguvu. Kwa hiyo hii ni message kutoka kwa Mama ZUUh akihitaji vitu kama hivyo Harmonize aweze kuvifanya kwa ajili ya mtoto, lakini akamwambia kama huwezi kutuma pesa basi mtume Sam alete nyumbani. Unaona, kwa hiyo Harmonize inabidi sasa kama hivyo yuko Marekani na mahitaji ya mtoto yanahitajika, basi Mama ZUUh ameorodhesha mlima wa vitu inabidi bwana Konde avitimize. Na Konde akasema kwamba Mama ZUUh anavyoona unachelewesha kutuma pesa kisingizio huko Marekani, ndio anaamua kukushushia mkeka wa maana. Kwa hiyo amechukua hii na kuileta Instagram ili watu waweze kuona hiki ambacho kinaendelea kati yake na mzazi mwenzake. Nimeona pia kuna baadhi ya peji za udaku wameposti huu ujumbe ambao Harmonize ametumiwa na mzazi mwenzake Mama ZUUh kwa ajili ya matumizi au mahitaji ya mtoto. So naomba nipitie baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho Harmonize amekiposti hapa. Watu wanasema Mama ZUUh lengo lake anataka kufungua duka. Naona naomba nipitie. France anasema nyie mmepata shilingi ngapi? Mimi nimepata 612,000 baada ya kujumlisha mahitaji yote hayo, alafu akacheka. Huyu kasema muulizeni biskuti ndo nini, alafu akacheka. Huyu shabiki mwingine ameandika chama si 200 jamani, Sasa 5,000 imetoka wapi? Mwingine kaandika huu mkeka ni double chance hatari kwa wale wazee wa kubeti wale. Huyu kasema mkeka wa Sport Pesa kabisa huo. Shabiki mwingine kaandika umeme 50,000 ana kiwanda? Alafu kama vile anauliza. Nancy amesema huyu Mama ZUUH ni mimi kabisa, akamaliza na kuweka na emoji za kucheka. Huyu amesema sio nataka kufungua duka, ni mahitaji ya kawaida kabisa kwenye familia yenye watoto, na ukipiga hesabu haizidi hata 200,000 hapo, ahudumie tu. Huyu amesema ni kawaida kwa mahitaji ya mtoto, kwa hiyo ahudumie tu bwana Harmonize, asiwe na sababu nyingi. Mwingine kasema yupo kikazi mwenzenu, alafu akacheka hivi. Huyu kasema hivyo vyote vya mtoto jamani, ka. Huyu kasema huo mkeka nikiweka shilingi 500 unatoka shilingi ngapi? Alafu akacheka. Na huyu kasema mbona kama anapiga kizinga tu. Mami kaandika mara pap, mtoto sio wake. Huyu kaandika da, huu mkeka unashinda Sport Pesa. Mwingine kasema Konde anapenda kuongelewa, mbona kawaida sana. Na huyu amesema chama hapo katupiga mwingi Mama ZUUH. Hapa kwenye chama maana amesema ni 5,000, lakini chama ni shilingi 200 tu kununua kwa mangi. Lakini Mama ZUUH ameandika 5,000, so watu wanasema kwamba Mama ZUUH hapa kwenye chama ameupiga mwingi. Huyu amesema kumbe ndio maana haringishi hela, utaringishaje kama matumizi ndiyo hayo? Huyu ameandika huyu dada tingatinga. Huyu kaandika hadi chama, wadada tutafute hela zetu. Naona. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho Harmonize amekishare ujumbe huu ambao wametumiwa na Mama ZUUH, ikiwa kama ni orodha ya vitu ambavyo inabidi atume kwa ajili ya mtoto wake. Labda nikuachie wewe uniambie una maoni gani kwa hiki ambacho Harmonize amekishare hapa. Ujumbe huu ambao Harmonize ametumiwa na mzazi mwenzake Mama ZUUH, achia maoni yako. Lakini pia nikuulize wewe ambaye pengine unaishi na mtoto peke yako, baba yake pengine hamko sawa au mmeachana, matumizi yakoje ukidai fedha za matumizi kwa mtoto wako? Waga mzazi mwenzako anakupa kiasi gani kwa ajili ya matumizi ya mtoto? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako wewe ni nini, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.